Twende baba. Bingwa mtetezi ameuawa katika dimba la Mkapa. Nafasi ya kusonga mbele ipo?
Ya nafasi ipo. Kwanza hii leo tulikuwa tuna kazi kubwa ya kuiheshimisha Tanzania, kuhakikisha kwamba Tanzania haipati aibu nyumbani kwetu. Ya pili ilikuwa ni kuiheshimisha Benjamin Mkapa, kuona ya kwamba Benjamin Mkapa ufalme wake unaendelea kusimama, kwa Mkapa hatoki mtu. Yote hayo yamefanikiwa. Tanzania imepata heshima kwamba hatujafungwa nyumbani, lakini vile vile Benjamin Mkapa imepata heshima kwa Mkapa hatoki mtu. Imebaki heshima moja tu, heshima ya mnyama, heshima ya Simba Sports kwenda hatua ya nusu fainali. Hiyo ndo kazi pekee ambayo imesalia hivi sasa, na sisi Simba tunaamini ya kwamba vita ya kwanza ya dunia imemalizika Benjamin Mkapa na mnyama ameondoka na ushindi. Vita ya pili ya dunia inakwenda kupigwa Mohamed wa tano pale Casablanca, na tunaamini kwa ubora tuliokuwa nao tunakwenda kufuzu kwenda hatua inayofuata. Ni kama haiwezekani hivi, lakini kwenye football Simba tunajua nini tunasema, nini tunafanya. Simba tunajua tuna kitu gani cha ziada ambacho kinatupa confidence ya kusema kwamba nusu fainali msimu huu tunakwenda, pamoja na ubora waliokuwa nao Wydad, pamoja na uzoefu waliokuwa nao Wydad na mabingwa watetezi na kule ni nyumbani kwao, lakini sisi tunajivunia moyo wa upambanaji wa wachezaji wetu. Tunaamini wachezaji wetu wakipambana kama ambavyo wamepambana hii leo, wakicheza kwa discipline na ubora wa hali ya juu, mimi naamini kabisa nusu fainali safari hii tunakwenda kuandika historia nyingine ya kuitoa Wydad Casablanca. Goli moja inawezekana ikaonekana ni goli moja, ni goli dogo, sababu wengi walitamani kuona tunashinda goli nyingi zaidi ili mlima uwe mzito kwa Wydad nyumbani kwao Casablanca, lakini hii ni quarter final na huyu ni Wydad na huyu ni bingwa mtetezi. Kumfunga goli 5, goli 4, goli 3 inaweza ikatokea akijichanganya, lakini hata ukimfunga goli moja inatosha pakubwa. Mechi hii imeisha, imekufa. Tunakwenda kwenye mechi nyingine nyumbani kwao. Mimi naamini cha ziada ambacho tunacho Simba ni moyo wetu wa Simba kupambana, ni moyo wetu wa kupigania Simba, ni spirit yetu tuliyokuwa nayo ya kutaka kwamba twende tukamtoe Wydad, ndiyo ambayo itatuvusha kwenda hatua inayofuata.
Ahmed, ni kama mmeshinda lakini ushindi hauonekani kwenye uso wako.
Ushindi unaonekana. Utaka ni tabasamu sana vita kwa sababu haijamalizika. Baada ya wiki moja tuna mechi nyingine ya kwenda kufanya, ya kwenda kucheza nyumbani kwao. Kwa hiyo unacheka kiasi, unabakiza ya tarehe 29, 28 ya kuja kumalizia.
Ahmed Ally, watu wanauliza sana huyu Jean Baleke ni mtu wa aina gani, kwa sababu back to back sema amekuwa akipata ushindi, lakini back to back amekuwa akifunga kutoka mechi ya Ihefu, mechi ya Ihefu tena away, mkiwa nyinyi away, lakini pia mechi ya juzi, lakini pia mechi ya leo.
Jean Baleke wanaoweza kumzungumzia vizuri zaidi ni wa Morocco, kwa maana taifa zima la Morocco ndilo ambalo linaweza likamzungumzia vizuri Jean Baleke na watu wakaelewa. Amewafunga wa Morocco nyumbani kwao Casablanca, amewafunga wa Morocco wengine nyumbani kwetu Tanzania. Kwa hiyo Jean Baleke, ukitaka kufahamu vizuri sifa za Jean Baleke ni kiumbe wa aina gani, usiulize Ihefu, usiulize Yanga, utakuwa unawaonea tu kwa sababu ni mbingu na ardhi. Nenda kawaulize wa Morocco, who is Jean Baleke?
Ushindi back to back unamaanisha nini kwa Simba? Kwa sababu tumeona kuanzia mechi ya Ihefu mkiwa Chamazi, kutoka Chamazi mkaenda Mbeya, mkatoka Mbeya mkaja Dar na mtani wenu, lakini pia leo dhidi ya Wydad Casablanca.
Ushindi huo wa kina Ihefu na hao unaowataja ni sehemu ya maisha yetu. Focus yetu ni ushindi wa kwenye Champions League. Ndio tunahitaji huku kuwa na ushindi wa consistency. Leo tumemfunga Wydad 1-0 nyumbani kwetu, twende nyumbani kwao Casablanca tukamfunge magoli mengine, twende hatua ya nusu finali. Ndio ushindi consistency ambao Simba tunajivunia. Consistency haiwezi kuwa kumfunga Ihefu, kumfunga Yanga, sio kumfunga Mtibwa. Hiyo sio consistency. Hayo ni maisha yetu Simba, tunaishi maisha yetu. Consistency ya kweli ambayo tunaisaka hivi sasa ni consistency ya Champions League. Twende nusu finali.
Hamaji, ili timu iwe kubwa.
Sasa tumeshamfunga Wydad, tumeshamfunga Raja, tumeshamfunga Berkane, wakubwa wote wa Afrika. Amebaki Esperance de Tunis peke yake na Mamelodi ndio ambao hawajapitia kwenye tanuri ya pumzi ya moto. Kwa hiyo kuwafunga hawa inatusogeza Simba kwenye ramani ya wakubwa zaidi, lakini kuwafunga tu peke yake haitoshi. Natakiwa hivi sasa ni kumfunga na kumtoa mtu kwenye mashindano, yaani twende hatua inayofuata, Wydad yabakie robo finali. Hapo ndiko heshima na ukubwa wa Simba tutausimika rasmi barani Afrika.
Nusu fainali unaiona semaji, kutokana na kile ambacho mmekutana nacho katika siku ya leo? Mmepata ushindi, mmewaona Wydad, mmewaona, mmesha kwenda kule Raja mkaona Waarabu wakoje na vitu vingine.
Ya nusu fainali naiona kwa macho mengi kweli kweli. Ni mchezo mgumu wa marudiano, lakini kipo kitu nimesema Simba tunajivunia ni moyo wa Simba tuliokuwa nao Simba, moyo wa Simba waliokuwa nao wachezaji wa Simba. Mimi nikwambie tu hakuna mchezaji wa Simba ambaye yuko tayari kuishia robo finali tena kwenye mechi kama hii ambayo tayari tumetanguliza mguu mmoja. Tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunakwenda kufuzu hatua ya nusu finali ugenini. Inawezekana pakubwa. Fainali naiona hii hapa nusu fainali. Raja na ubora wao wote leo umewaona, wamecheza wamemaliza kila kitu, na kama isingekuwa makosa hapa na pale, mvua kuteleza na nini, Wydad alikuwa anakufa 3 4 nzuri tu ambazo zimetimia, lakini yote kwa yote tunakwenda kumalizana nyumbani kwao. Uzuri ni kwamba wao wana kazi mbili, ya kurudisha goli moja na kutafuta goli la ushindi. Mnyama tuna kazi moja ya kulinda goli tuliokuwa nalo na kutafuta ushindi. Swali la kawaida mno. Tangu mwaka 1993 Simba tulijipambanua kwamba ndio timu bora Afrika Mashariki na Kati hadi kusini mwa jangwa la Sahara baada ya kucheza fainali ya CAF. 93, hujazaliwa mwandishi. Kwa hiyo tangu kipindi hicho Simba tumeendelea kuwa bora. Hivi sasa tunachokifanya ni kuendelea kutanua ubora wetu zaidi, ni kuendelea kujipambanua zaidi. Lakini kwenye ubora Simba huwezi kumlinganisha sijui na Gor Mahia, huwezi kumlinganisha sijui na Tusker, kumlinganisha sijui na IS nani. Yani Simba tuko mbali Afrika Mashariki. Yani Simba hii sisi tuna watu wa kuzungumza nao, wale ambao tuko nao nane bora.
Sawa, semaji, mbali na bato ya dakika 90 uwanjani, jukwaani pia kulikuwa kuna bato kutoka kwa mashabiki wa Raja. Unalizungumziaje? Wydad.
Ya na wamefanya kosa na tunaamini wataadhibiwa. Ule moshi ambao wamewasha hauruhusiwi kwa mujibu wa CAF. Nasi jana tuliuliza kwa wasimamizi wa mchezo akatuambia hairuhusiwi, na wakifanya hivyo unaadhibiwa. Na hii leo walifanya makusudi, baada ya kuona mashambulizi yanakuwa makubwa, wakaamua kuwasha yale moshi ili kuslow down tempo ya mchezo. Lakini yote kwa yote naamini ya kwamba wamefanya kosa na wataadhibiwa kwenye, tusubiri mamlaka zitaamua.
Nimefanya mahojiano, mmeliwakilisha vizuri taifa letu, lakini pia uwanja wa taifa, kumaanisha uwanja wa Benjamin Mkapa. Labda neno lolote kwa uongozi, lakini pia mgeni rasmi aliyekuja siku ya leo.
Nimesema awali hapa kwamba tumeshafanya kazi mbili za awali za kuipigania Tanzania, lakini vile vile kuipigania Wydad. Yaani leo hii wa Morocco watasema Wydad amefungwa Tanzania, wa Misri watasema Wydad amefungwa Tanzania. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa anasema Wydad amefia wapi Tanzania. Tanzania inapata heshima. Tanzania sehemu gani? Dar es Salaam, Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa inaendelea kupata heshima. Heshima pekee ambayo imesalia ni Simba kwenda hatua ya nusu finali, kwenda kumtoa Wydad nyumbani kwake. Na mimi niwahakikishie tu inawezekana, inawezekana pakubwa kweli kweli kwenda kumtoa Wydad nyumbani kwake. Tumecheza naye, tumeona ubora wake na tunajua wapi pa kushika Simba aende hatua inayofuata. Lakini yote kwa yote tunamshukuru mgeni rasmi Dr. Tulia Ackson ambaye amekubali wito wetu wa kuwa mgeni rasmi, pamoja na viongozi wote wa serikali ambao wamekuja hii leo. Lakini kubwa kabisa, zawadi ya shilingi 5 milioni kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kwa Simba Sports baada ya kupata goli moja. Wachezaji wameshakula mpunga wao, wanakwenda kumaliza sikukuu.
Idi